Nasemaje?
Katika dhambi zote ambazo Mungu ataziadhibu, hakuna ambayo ni ya kuhuzunisha mbele ya macho yake,
Katika dhambi zote ataziadhibu. Yaani kuna dhambi ambayo Mungu atatuhukumu, lakini ikiwa Mungu ana huzuni sana. Kwa nini?
anasema macho yake, kuliko wale wanaowatia moyo wengine kufanya maovu.
Yaani kama wewe umekuwa ni miongoni wa kuwatia wengine kufanya maovu, Mungu atakuhukumu huku akiwa na huzuni ndani ya macho yake. Ni mara ngapi wewe umewatia moyo wengine kutenda dhambi? Hebu jihoji.
Kama Haruni angekuwa na moyo wa kusimamia haki,
Kama Haruni angekuwa na moyo wa kusimamia haki, swali, kama ni wewe ungekuwa na moyo wa kusimamia haki, ingekuweje?
anasema bila kujali matokeo, angeweza kuzuia uasi ule.
Hey, bila kujali matokeo. Yaani tunapaswa watu ambao tutasimama kwa uaminifu bila kujali matokeo. Tunaweza tukaokoa wengi sana.
Amina.
Halafu
Kama angedumu kuwa imara katika utii wake kwa Mungu, kama angewaonyesha watu hatari katika Sinai na kuwakumbusha kuhusu agano lao na Mungu la kutii sheria yake, wangeweza kuona kosa.
ndio. Halafu
Lakini kukubaliana kwake na matakwa ya watu na kuhakikishia katika kuandaa mipango yao kuliwafanya waende mbali sana katika dhambi kabla haijaingia akilini mwao.
Naona hatari hiyo wapendwa.
Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Pige magoti tuombe.
Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa wema na fadhili nyingi, jina lako litukuze sana. Baba, ni muda mzuri ambao umetupatia, umetutenga kwa ajili ya kujifunza ukuu wako, jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Umetuleta katika eneo hili la Tegeta, Baba, sifa na utukufu zikurudie wewe. Yapo Baba, tumekuja tukiwa dhaifu, tuna mizigo ya kila aina. Yesu, unatujua kila mmoja, kwa sababu wewe ni muumba. Tunapiga magoti mbele zako tukiomba msamaha. Kabla Yesu hujaja, naomba Yesu utupe uwezo wa kufanya kazi yako, ili Baba, kama ulivyoagiza kwamba tuende duniani kuhubiri injili yako, kuwahubiri kila mtu, watumishi wako ambao umewaandaa kwa ajili ya semina hii, na waweka wakfu mikononi mwako, na kila mmoja atakayehudhuria hii semina akatoke akiwa amekuona wewe na jina lako likapate kutukuzwa. Naomba haya kwa imani kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Habari ya muda tena. Basi niwaalike tena, ni muda mzuri sasa kwenda kusikia somo. Niwaalike kila mmoja tege masikio yake kwa ajili ya kusikia kile ambacho Bwana amekusudia. Mtumishi, karibu kwa ajili ya somo.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Habari za semina. Punga kidogo mkono. Barikiwe sana.
Amen.
Nishukuru Mungu kwa kupata kibali hiki. Nimebarikiwa sana kuona ndugu zangu ambao kwa muda mrefu tumetengana, lakini leo Mungu amependa tuweze kukutana hapa. Nimefurahi sana. Basi muda usingetosha, niwakaribishe ili tuweze kuangalia machache, lakini nitoe salamu. Jana tulipokuwa kwenye ibada kanisa, niliwaga kwamba nitaenda Tegeta kwenye semina, Na kanisa wakatoa kibali na wakasema ukienda huko wasalimie kanisa. Mnasemaje kanisa?
Amina.
Pia familia yangu niliwaaga kwamba naenda kwenye semina Tegeta. Mnasemaje nikifika Tegeta niwaambie nini? Wakasema kawasalimie wapendwa.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Basi nadhani wengi mnanifahamu, lakini kwa wasionijua kwa jina naitwa Daniel Staarabu. Nipo Dar es Salaam Kigamboni hapo. Sehemu inaitwa Chaduma. Karibuni sana Chaduma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi niwakaribishe tuweze kuangalia machache. Lakini nimefurahi sana kupata kibali hiki. Kwa muda huu niwakaribishe tuweze kuangalia machache. Kuna somo zuri linasema ni wakati wa kutafakari sana njia zetu. Wanaoandika andika hivyo kwamba ni wakati wa kutafakari sana njia zetu. Tafakari mwenendo wa maisha yako unayoishi mpendwa. Ni wakati wa kuwa makini sana. Kila mmoja anapaswa kuwa makini sana kwa wakati tulionao. Muda wa pendo umeisha wa kukaa hapa duniani. Nikiangalia kila namna, ninapoangalia ramani ya dunia hii, mwisho uko karibu sana. Na Yesu anaenda kufunga kazi ya kutuombea. Sasa ni wakati makini sana wa kutafakari mwenendo wa maisha yetu. Kwamba je, maisha yako yanampendeza Mungu? Je, ungefunga leo historia yako hapa duniani, je, Mungu angekukubali? Angekuweka katika familia yake? Ni wakati makini sana wapendwa. Kila mmoja angalia sana kwamba wewe ni Mkristo wa siku nyingi. Je, Ukristo wako unampendeza Mungu? Daudi anasemaje? Zaburi 119 mstari wa 11.
Zaburi 119.
Soma hapo mpendwa.
Zaburi 119 na ule mstari
Ndio. Wa 11.
wa 11.
Mungu anasemaje?
Neno la Bwana linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ndio. Mungu akubariki sana.
Amen.
Daudi anasema habari njema kwamba yeye alipoangalia wakati aliokuwa nao, cha msingi aliangalia neno la Mungu akaliweka moyoni mwake ili liwe kinga, ili asiweze kufanya nini? Kumtenda dhambi Mungu. Swali, wewe ndani ya moyo wako umeweka nini? Umeweka mambo gani ndani ya moyo wako? Ni wakati mpendwa wa kutafakari sana mwenendo wa maisha yetu. Unaweza kuwa Mkristo mzuri tu kwa kuonekana kwa macho. Ninaweza nikawa mhubiri mzuri tu ninaposimama kama hapa, lakini ndani ya moyo wangu nimeweka nini? Daudi anasema moyoni mwako, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ndani ya moyo wako mpendwa umeweka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani ya moyo wangu nimejaza nini? Hagai yeye anasemaje? Hagai 1:5-7.
Hagai,
1 mstari wa 5.
kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 5.
Ndio. Twende hapo tuone Hagai anasemaje.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Bwana linasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndio. Linasemaje? Anasemaje? Bwana wa majeshi anasema tafakari njia zako mpendwa.
Naam.
Halafu
Mstari wa 6, anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
mmepanda mbegu nyingi. Kwa nini umepanda mbegu nyingi alafu umevuna kidogo?
mnakula lakini hamshibi,
Eti kila siku tunakula lakini hatushibi. Kwa nini?
mnakunywa lakini hamjazwi,
Tunakunywa lakini hakuna kiu, haikati. Kwa nini?
hamjazwi na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Ndio. Tunavaa nguo lakini hapana anayeona moto, bado ni baridi tu.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Hata anayepata mshahara. Halafu
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
anasemaje? Tafakari njia yako mpendwa.
Mstari wa 8.
Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tafakari njia zako mpendwa. Kwa nini unafanya kazi? Kwa nini huna maendeleo? Kila jambo unalolifanya huna maendeleo. Kwa sababu gani? Bwana wa majeshi Kwenye semina hii anasema tafakari njia zako. Ni mambo mangapi ambayo umeyafanya, lakini mbona huna maendeleo? Mbona huna faida? Mbona siku ni kulia maisha magumu? Shida ni nini? Tafakari mwenendo wa maisha yako. Ni tafakari mwenendo wa maisha yangu. Kwenye semina hii tutabarikiwa sana. Mnasemaje mkutano?
Amina.
Kila mmoja akichunguza moyo wake, akatafakari ni wapi alipomkosea Mungu, atatoka hapa akiwa na amani.
Amina.
Nina matumaini makubwa kwa sababu tuko hapa. Mithali 16:7. Mungu anasemaje?
Kitabu cha Mithali
16:7.
Mithali sura ya 16 na ule mstari wa 7.
Ndiyo. Mungu anasemaje?
Neno la Bwana linasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Linasemaje ndugu? Yaani njia zako, mwenendo wa maisha yako, kama utampendeza Bwana. Mungu anasemaje?
hata adui zake huwapatanisha naye.
Mungu akubariki.
Amina.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata kama ungekuwa na maadui kiasi gani, Mungu anakupatanisha nao.
Amina.
Inawezekana una maadui ambao unawaza umekosa majibu. Hebu tengeneza mambo ya njia zako, ya maisha yako. Maadui wale Mungu ana uwezo wa kuwapatanisha. Lakini swali, tafakari sana mwenendo wa maisha yako. Ni tafakari sana mwenendo wa maisha yangu. Pipi, hebu angalia wazee na manabii. Mungu anasemaje?
Wazee na Manabii
Wazee na manabii, ukurasa ule wa 346.
kurasa, Wazee na Manabii ukurasa
46. Mungu anasemaje?
346.
Fungua hapo tuone.
Wazee na Manabii ukurasa wa 346.
Kama kuhani.
Ni sura ya ngapi?
Zinatofautiana.
Zinaweza zikatofautiana.
Angalie hapo, kwa hiyo niangalie hapa 346.
Huku ni sura ya 30, hema ya kukutania na huduma zake.
Ni hiyo hiyo.
Sura ya 30.
Kama kuhani.
Kama kuhani
Ndiyo. Kwangu hapa.
346 kama kuhani, naam, nimeiona.
Soma hapa.
Ni katika paragrafu ya pili ukurasa,
Soma tuone kipindi wenzetu walipokuwa hapa duniani, wale watangulizi wetu walifanyaje? Soma hapo tuone.
ni paragrafu ya pili ukurasa wa 346. Maneno ya Bwana yanasema, kama kuhani alivyoingia patakatifu wakati wa asubuhi na jioni, kipindi cha kufukiza uvumba, kafara ya kila siku ilikuwa tayari kutolewa kwenye madhabahu nje katika ua.
Inasemaje hapo? Ndiyo. Alafu
Wakati huu ulikuwa ni wa kujichunguza kwa waabuduo waliokusanyika katika hema ya kukutania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu linasema wakati huo ulikuwa ni wakati makini sana.
Naam.
Makuhani walipokuwa wakiingia kwenda kufukiza nini? Uvumba. Watu ambao walikutana pale walikuwa makini, kila mmoja alikuwa akitafakari mwenendo wa maisha yake. Alafu
Kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia utumishi wa kuhani, walitakiwa kujichunguza mioyo.
ndiyo kila mmoja walitakiwa kujichunguza mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwenye mkutano huu, yaani kila mmoja chunguza moyo wako, fungua moyo wako, mfungulie Yesu.
Amina.
Kwenye masomo ambayo yatafundishwa wiki nzima yaweze kubadilisha mwenendo wa maisha yetu.
Amina.
Ni wakati muhimu wa kuchunguza mioyo yetu kwamba ndani ya moyo wako umejaza nini. Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini dhambi. Wewe umeweka nini? Kinga ya kukulinda ili usitende dhambi. Tutaangalia kwenye semina hii mambo mengi tutajifunza. Endelea kidogo.
Anasema kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia utumishi wa kuhani, walitakiwa kujichunguza mioyo na kutubu dhambi.
Ndiyo. Huo ndio wakati makini wapendwa tulionao. Kila mmoja unapogundua kuna sehemu umemkosea Mungu, tubu.
Amina.
Alafu
Waliungana katika maombi ya kimya kimya,
waliungana katika maombi ya kimya kimya kipindi kuhani ameingia kule.
na nyuso zao zikielekezwa patakatifu.
Halafu
Hivyo maombi yao yalipaa pamoja na wingu la uvumba Huku imani ikielekezwa kwa ahadi ya Mwokozi aliyekuwa katika kielelezo cha kafara ya upatanisho.
Alafu
Masaa yaliyowekwa kwa ajili ya kutoa kafara wakati wa asubuhi na jioni yalikuwa matakatifu na yalipangwa kuwa ni masaa ya ibada katika taifa lote la Wayahudi.
ndio. Alafu
Na wakati wa baadaye, wakati Wayahudi walipotawanyika kama watumwa katika nchi mbalimbali, katika nchi za mbali, bado katika masaa yaliyopangwa walielekeza nyuso zao Yerusalemu na kuomba kwa Mungu wa Israeli.
Alafu kwa desturi hii
Kwa desturi hii, Wakristo wana mfano mzuri
Wakristo tuna mfano mzuri. Kwa desturi hii Wakristo tumepewa mfano mzuri. Ni mfano gani?
wa maombi asubuhi na jioni.
Wa maombi ya asubuhi na jioni. Swali, huo unaomba asubuhi utajaza mwenyewe, na jioni huo unaomba wewe mwenyewe unayo majibu. Ni wakati makini kwenye semina hii kutafakari sana mwenendo wa maisha yetu.
Naam.
Je, unampendeza Mungu? Kama hampendezi Mungu, unampendeza shetani. Utapata sawasawa na kile ambacho umepatana na shetani. Mungu sio mchoyo, utapewa kwa sababu ni maamuzi yako. Hebu twende kidogo tumalizia.
Anaendelea kusema, wakati Mungu hapendi mikusanyiko ya sherehe zisizo na maana,
Anasemaje? Mungu hapendi mikusanyiko ya sherehe ambayo haina maana, lakini mkutano huu kama huu Mungu anaupenda sana, kwa sababu tunachunguza nini?
mioyo
Mioyo yetu na kuangalia neno la Mungu. Alafu
bila roho ya ibada, anasema atawaangalia kwa furaha wale wanaompenda wakisujudu asubuhi na jioni, ili kutafuta msamaha wa dhambi walizofanya na kutoa mahitaji yao ya mibaraka walioitaka.
Hebu ishia hapo, muda usingetosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati makini sana wa kutafakari mwenendo wa maisha yako mpendwa. Muda haupo. Ukifuatilia mambo ya ulimwengu unavyoenda, hatuna muda wapendwa. Umejaza nini moyo wako? Ndani ya moyo wako. Watu leo wamejaza vitu. Tutakuja kuviangalia. Kwa sasa hivi muda usingetosha. Tutaangalia kwamba wewe ukikutwa umejaza hicho mpendwa kwenye mkutano huu, hebu badilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Muda wangu umekimbia sana, lakini ngoja tupambane kidogo. Una kitabu cha huduma ya Mkristo? Hebu hiki hapa, aliye nacho wewe soma hiki. Soma hicho ukurasa huu wa 40, anzia 39 twende hadi 40.
Ukurasa wa 39, ukurasa wa 39 wa Kristo ni katika kichwa kidogo kinachosema uamsho na matengenezo vinahitajika.
Wakristo. Wakristo. Uamsho na matengenezo.
Ukurasa wa 39. Kichwa kidogo uamsho na matengenezo vinahitajika.
Ngoja tuone hapo. Wakristo, mimi na wewe tunapaswa kufanya nini?
Sura ile ni sura ya tatu. Sura ya tatu inayosema masharti miongoni mwa watu wa Mungu.
Haya, twende hapo tuone.
Nasoma, Wakristo wanapaswa kufanya maandalizi kwa kile kitakachoupata ulimwengu kwa ghafla.
Wakristo tunapaswa kufanya maandalizi. Ulimwengu huu unaenda kupatwa na mambo mazito muda si mrefu.
Kwa ghafla hivi karibuni.
Yaani unaenda kukamatwa ghafla hivi karibuni. Sasa mimi na wewe tunapaswa kufanya maandalizi. Ni maandalizi gani ambayo Mungu anapenda tuyafanye?
Anasema, na maandalizi haya yanatakiwa kufanywa kwa kusoma neno la Mungu kwa bidii.
Anasemaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maandalizi haya yanapaswa kufanya kwa kulisoma neno la Mungu kwa bidii.
Kwa bidii.
Wangapi wana neno la Mungu hapa? Hebu nyosheni neno la Mungu nilione. Walilonalo neno la Mungu, kwamba mimi na neno la Mungu hili. Ha, wengine hawana. Kama huna sasa utaponea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanunue sasa mpendwa. Kama yani Mungu anasema Wakristo tunapaswa kufanya maandalizi. Kama hutafanya maandalizi, ulimwengu huu unaenda kushikwa muda si mrefu. Kama huna neno la Mungu, maandalizi hayo utapata wapi? Anasema kufanya maandalizi ni kusoma neno la Mungu kwa bidii. Halafu
Naam, anasema huku wakijitahidi maisha yao kupatana na maandiko.
kumbe sio kusoma tu. Unaposoma unajitahidi kama Mungu anavyoagiza. Halafu
Anasema Mungu anatoa mwito wa uamsho na matengenezo.
Mungu ametoa mwito wa uamsho na matengenezo. Ndio maana mmetuita tuje hapa ili tufanye uamsho na nini?
Na matengenezo.
Yaani pale ambapo umepungua fanya matengenezo mpendwa. Muda hautoshi.
Amina. Amina.
Halafu
Uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ni kitu kikubwa na cha haraka katika vitu vyote vinavyohitajika.
ndio. Halafu
Ingekuwa kazi ya kwanza kutafuta uamsho huu. Endelee. Wakati umefika wa kufanya
Wakati wapendwa umefika. Wakati umefika wapendwa wa kufanya nini?
wakati matengenezo kwa kina.
Matengenezo kwa kina. Kama wewe ulikuwa ni mtengenezaji wa juu juu, umefika wakati wa kufanya matengenezo kwa kina.
Na wakati matengenezo haya yanapoanza,
Halafu matengenezo haya ya kina yanapoanza,
roho ya kuwa na maombi itakuwa ndani ya kila muumini.
roho ya kuwa na maombi, yaani matengenezo haya yakianza, kila muumini atakuwa na hamu ya maombi.
Naam.
Kwenye kanisa kila mmoja tu atakuwa na hamu ya maombi. Swali la kujihoji mwenyewe, sitaki uniambie hapa. Hapa maombi mnayafanyaka hapa, sitaki unijibu. Angalia tu mwenyewe, jihoji kwamba je, ukiwa peke yako maombi huo unayafanya? Kwa sababu leo tuko wengi hapa, ukiwa huko ulikozoea huko, huo unafanya maombi? Bwana ni mwema. Mimi sitaki unijibu, wewe jihoji tu, chunguza moyo wako.
Wakati
Ni wakati wa kutafakari mwenendo wa maisha yako. Halafu
anasema kila muumini, na ikikomesha roho ya kutoelewana.
Yaani ukiwa mwana maombi, hata kama mlikuwa hamuelewani, roho ya kutokuelewana inakoma.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halafu mabishano yote yanakoma.
Mabishano. Naam.
Halafu
Na ugomvi ndani ya kanisa.
ugomvi ndani ya kanisa unaisha, kwa sababu tu watu wakiamka kumlilia Mungu.
Amina.
Maelewano, mlikuwa hamuelewani, amani inarudi kanisani. Kwenye semina hii, kwa neema ya Mungu. Kama kulikuwa na sehemu watu hawaelewani, kwa neema ya Yesu wanaenda kuelewana.
Amina.
Hebu endelea kidogo.
Anasema uamsho na matengenezo
Sikiliza sasa, uamsho na matengenezo.
sharti yaongozwe na utendaji wa Roho Mtakatifu.
Halafu
Uamsho na matengenezo ni vitu viwili tofauti.
kumbe uamsho na matengenezo ni mambo mangapi? Mawili tofauti.
Mawili. Na uamsho unaamsha, anasema unamaanisha kufanywa upya kwa maisha ya kiroho.
Twende. Unamaanisha kumbe uamsho, tumekuja hapa tuamsho, tufanywe upya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kila mmoja atoke akiwa mpya, sio yule aliyekuwa siku zote.
Amina. Amina.
Punga mkono kidogo. Barikiwe sana.
Amina.
Ukitoka umekuwa mpya hapa, utakuwa askari mzuri wa nani? Wa Yesu. Utamwakilisha Yesu vizuri. Ili ukirudi ulivyokuwa hivyo hivyo, utamwakilisha shetani. Chagua sasa, umwakilishe shetani au Yesu. Chunguza moyo wako. Halafu
Anasema kuimarishwa kwa nguvu za nia ya moyo, ufufuo kutoka kifo cha kiroho.
Halafu unajua tumekufa kiroho wapendwa. Sasa tutoke hapa wote ni wazima kiroho, kila mmoja akafanya wajibu wake. Halafu
Anasema matengenezo humaanisha kujipanga upya.
humaanisha nini matengenezo? Matengenezo humaanisha kujipanga upya. Wapendwa, ni lazima tujipange upya. Ni kweli tumekuwa wana matengenezo wa miaka mingi, lakini katika mkutano huu tutoke tumejipanga upya, kila mmoja akaanza upya.
Amina. Amina.
Sio mimi ni mwana matengenezo na miaka mingi, mimi ni mkongwe. Ehe, umepiga hatua gani? Mwenendo wako unampendeza Mungu? Alafu
Anasema mabadiliko ya mawazo na nadharia, tabia na mazoea.
ndio
Matengenezo hayawezi kuzaa matunda mema ya haki isipokuwa kama yameunganishwa na uamsho wa kiroho.
Halafu
Uamsho na matengenezo vinapaswa kufanya kazi yake, na wakati kazi hii inafanyika, kutakuwepo na mapatano kati ya uamsho na matengenezo.
ndio Hey, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hey, muda unakimbia, lakini ngoja tukimbie na sisi. Ngoja na sisi tukimbie kidogo. Hebu tuache hapa. Chukua silaha nyingine. Hebu chukua PP. Kumbe unayo. Fungua ukurasa huo wa 313, paragrafu ya kwanza. Katika dhambi.
313.
Katika dhambi, wapendwa, kama kuna dhambi ambayo Mungu atakuja kutupiga, hii hapa inaenda kufunuliwa na nabii.
Ni hatari sana ambayo kwamba kama kuna dhambi ambayo tumeizoea na Mungu anaiangalia kwa uchungu. Soma hapo mpendwa, tuone Mungu anasemaje.
Ni sura ya 28, sura ya 28 ukurasa wa 313.
Soma hapo tuone. Ndiyo. 313.
Paragrafu ya juu inasema, katika dhambi zote ambazo Mungu ataziadhibu, hakuna ambayo ni ya kuhuzunisha mbele ya macho yake,
Inasemaje? Katika dhambi zote ataziadhibu. Yaani kuna dhambi ambayo Mungu atatuhukumu, lakini ikiwa Mungu ana huzuni sana. Kwa nini?
anasema macho yake, kuliko wale wanaowatia moyo wengine kufanya maovu.
Yaani kama wewe umekuwa ni miongoni wa kuwatia wengine kufanya maovu, Mungu atakuhukumu huku akiwa na huzuni ndani ya macho yake. Ni mara ngapi wewe umewatia moyo wengine kutenda dhambi? Hebu jihoji. Ni mara ngapi nimewatia moyo wengine kutenda dhambi? Hiyo hukumu, hiyo dhambi Mungu anasema ataihukumu kwa huzuni sana. Halafu
Anasema Mungu anapenda watumishi wake
anapenda watumishi wake waweje?
waonyeshe utii kwa kukemea makosa kwa uaminifu.
Mungu watumishi wake anapenda awaonyeshe kwa kukemea makosa kwa nini?
Kwa uaminifu
Kwa uaminifu, sio kuwatia moyo kutenda dhambi. Kama wewe umekuwa ni miongoni wa kuwatia mwingine kutenda dhambi, Mungu akikuangalia na kuhurumia sana. Kwa nini usibadilike? Kwenye mkutano huu inawezekana tukabadilika, tukatoka sio kama wale ambao tulikuwa tunawatia wengine kufanya nini?
dhambi.
Dhambi. Halafu
Anasema hata kama kitendo hicho kina maumivu kiasi gani.
yaani hata kama kingekuwa na maumivu kiasi gani, sema ukweli, watu wapone.
Amina.
Halafu
Wale wote ambao wamepewa majukumu ya kimbingu hawapaswi kuwa wadhaifu,
hatupaswi kuwa wadhaifu. Mungu ametuchagua tuwakilishe mbingu. Kila mmoja anapaswa kuwa askari mwaminifu.
wepesi wa kugeuka kadiri muda unavyokwenda.
Ndio.
Hawapaswi kuwa na malengo ya kujikweza au kuepuka majukumu yaliyokataliwa, lakini kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu usioyumbishwa.
Halafu ndio. Yaani Mungu anataka watu wasioyumbishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ni watu ambao hawayumbishi, wanasimamia nini? Ukweli, japo una maumivu, lakini ni afadhali niumie, lakini nasimamia nini?
Ukweli.
Hebu enda ukurasa wa 12, 312.
312.
Kama Haruni.
Kama Haruni.
Tuone hapo Mungu anasemaje?
Maneno ya Bwana yanasema, kama Haruni angekuwa na moyo wa kusimamia haki,
Kama Haruni angekuwa na moyo wa kusimamia haki, swali, kama ni wewe ungekuwa na moyo wa kusimamia haki, ingekuweje?
anasema bila kujali matokeo, angeweza kuzuia uasi ule.
Bila kujali matokeo. Yaani tunapaswa watu ambao tutasimama kwa uaminifu bila kujali matokeo. Tunaweza tukaokoa wengi sana.
Amina.
Halafu
Kama angedumu kuwa imara katika utii wake kwa Mungu, kama angewaonyesha watu hatari katika Sinai na kuwakumbusha kuhusu agano lao na Mungu la kutii sheria yake, wangeweza kuona kosa.
ndio. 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 Halafu
Lakini kukubaliana kwake na matakwa ya watu na kuhakikishia katika kuandaa mipango yao kuliwafanya waende mbali sana katika dhambi kabla haijaingia akilini mwao.
Naona hatari hiyo wapendwa. Tuombe Mungu sana atusaidie. Mungu atutie nguvu. Angalia hapa. Angalia matukio. Mungu anasemaje? Nafika wakati wa kumuuliza Mungu. Angalia ukurasa huu wa 57, Mungu anasemaje?
Kurasa wa 57,
Hebu angalia ukurasa 57, Mungu anasemaje? Umefika wakati mtu kila mmoja amuulize Mungu. 57
kurasa wa 57 ni sura ile, ni sura ya 5.
sura ya 5.
Sura ya 5 inayosema maisha ya kiibada ya masalio.
Soma kitu kidogo hicho.
Ukurasa wa 57, kichwa kidogo kinasema wakati wa tafakari ya kina.
Wakati wa tafakari ya kina. Wapendwa, umefika wakati wa tafakari ya nini?
Ya kina.
Ya kina. Kila mmoja. Twende.
Nasoma, kama kulikuwa na wakati ambapo tafakari ya kina ilimfaa kila mmoja amchaye Mungu, wakati huo ni sasa.
Soma. Wakati huo ni sasa. Kama wewe ni Mkristo unayemcha Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi, umefika wakati wa tafakari ya kina ambao ni sasa hivi, sio kesho, ni sasa.
Amina.
Halafu
Wakati ambapo uchaji binafsi kwa Mungu ni jambo muhimu
Yaani kila mmoja, unajua tunasimama kama somo la asubuhi. Kila mmoja anasimama kwa nini?
kwa zamu yake.
Sasa ni wakati wa kusimama kama we. Hii ni zamu yetu. Kila mmoja asimamie wajibu wake. So, sikiliza hapo.
Anasema kila mmoja angepaswa kujiuliza, mimi ni nani na kazi yangu ni nini na utume wangu ni upi katika wakati huu?
Kujiuliza, mimi ni nani? Kazi yangu ni nini? Utume wangu ni upi katika wakati huu? Umejihoji hayo? Umefika wakati wa kujiuliza kila mmoja. Tukigundua kwamba wakati huu ni wa muhimu sana, kila mmoja utamuuliza Yesu kwamba Yesu, kwa nini leo mimi naishi tena nikiwa mzima, ninakula, ninashiba, wengine wanaumia huku, kwa nini mimi nipo naishi? Kazi yangu ni nini Yesu kwa wakati huu? Ni wakati wa kumlilia sana, sio wakati wa marumbano. Ni wakati wa kumwomba Mungu, ujue wajibu wako ni nini na kuufanya tena kwa uaminifu. Alafu anasemaje?
Anasema ninatenda kazi katika upande gani?
Swali, unatenda kazi katika upande upi? Wa Mungu au wa shetani?
Upande wa Kristo au upande wa adui?
Alafu
Hebu kila mtu ajinyenyekeze mwenyewe
kila mmoja tunapaswa kunyenyekea mbele za Mungu.
mbele za Mungu sasa, kwa maana sasa tunaishi katika anasema tunaishi hakika katika siku kuu ya upatanisho.
Halafu Wapendwa, Yesu muda si mrefu anaenda kufunga mlango wa rehema. Sasa hivi ni wakati wa upatanisho. Kama tumeichezea imani kwa muda mrefu, muda si mrefu neema inaenda kufungwa.
Naam.
Yesu anatupatanisha. Ukiangalia dalili, muda si mrefu mlango wa rehema unaenda kufungwa. Mpendwa, utakuwa upande upi? Alafu
Anaendelea, kesi za wengi hata sasa zinapita katika uchunguzi mbele za Mungu.
kesi yako inapita mbele za Mungu, tabia yako inampendeza Mungu. Yesu anayetuombea anapokuangalia mwenendo wako wa maisha, je, anasema kwamba na mtu wangu duniani yuko? Kesi za wengi zinapita mbele za Mungu. Alafu
Anasema kwa maana watalala katika makaburi yao
kila mmoja tunajua tutakufa kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi. Kuikiri imani isiyo dhamana yako katika siku hiyo, bali narudia, kuikiri imani siyo dhamana yako katika siku hiyo,
Rudia. Kuikiri imani. Wengi tunaweza tukasema mimi ni mwana matengenezo tena nimebatizwa, lakini neno la Mungu linasema kuikiri imani hiyo ni hatua tu, sio kibali cha kuingia wapi? Mbinguni. Alafu
bali hali yako ya uadilifu
hali yangu ya uadilifu inaenda nifanya niende mbinguni.
itokayo moyoni.
Alafu je,
Je, hekalu la moyo limesafishwa kutokana na unajisi wake?
swali, hekalu la moyo limesafishwa kutoka kwenye uchafu wa dhambi?
Je, dhambi zangu zimeungamwa na ninazitubu mbele za Mungu ili zifutiliwe mbali?
Je, swali. Halafu
Je, ninajichukulia kutokuwa na umuhimu?
je,
Je, niko tayari kujinyima kwa njia yoyote ile au kwa kila namna kwa ajili ya ubora wa maarifa ya kumjua Yesu Kristo?
je, Alafu je,
Je, ninajisikia kila wakati kuwa mimi si mali yangu mwenyewe bali ni mali ya Kristo, kwamba huduma yangu ni mali ya Mungu ambaye mimi ni wake?
Halafu ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hayo ni maswali mpendwa, kila mmoja kwenye semina hii kujihoji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Punga mkono kidogo. Barikiwe sana. Ndio mwanzo wa semina. Ndio tunaanza. Kwa wiki nzima usikose. Ukikosa rafiki yangu umeumia. Kwa haya machache Mungu aweze kuyabariki kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.